Jitihada mbalimbali zimefanyika ili kuhakikisha kitengo cha wajawazito kusiwe na malalamiko kutoka kwenye huduma za kiuguzi na ukunga. Kilichofanyika ni kuanzisha mafunzo ya customer care. Wauguzi wote tulioko labor ward tumepata mafunzo ya customer care, na wale wapya wanaokuja tunaendelea kufanya on job training ili wote tuwe kwenye uniform. Mazingira yetu kwa kweli, hospitali ya Kanda Bugando ni rafiki kwa watoa huduma, kwa wateja. Vitendea kazi muda wote vipo, hatujapungukiwa. Kwa hiyo yanamfanya mtoa huduma iwe rafiki, wakunga wajisikie vizuri mazingira wanayofanyia kazi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ni tosha kabisa kumfanya mkunga huyu atoe huduma ambazo ni rafiki kwa mjamzito na wasindikizaji pia. Kitu kingine hapa ni hospitali ya Kanda Bugando inahusika, tuna wanafunzi wanaotoka chuoni, tuna chuo cha Kuhazi, tuna chuo cha Mwachasi. Kwa hiyo wanafunzi wanapokuja hapa, cha kwanza kabisa lazima tufanye introduction, kujitambulisha, tuwajue ni kina nani, na kabla hawajaja clinical instructor au wauguzi walioko wodini, tunapata taarifa ya kimaandishi ya kwamba kuna wanafunzi kuanzia Jumatatu au tarehe 5 watakuwa eneo la labor ward. Kwa hiyo wanapofika pale tunakuwa na taarifa, tunafanya orientation ya ward au physical orientation, wajue hapa ni wapi, hapa ni wapi, na kisha tunawapa miongozo ya labor ward iliyopo, jinsi tunavyowahudumia wagonjwa. Lakini baada ya hapo tunaingia kwenye kazi au kwenye kutoa huduma, ambapo tunawaelimisha sasa hao wanafunzi kwa kuwasimamia kwa vitendo. Kwa hiyo kwa mfano nimemwaroketi mwanafunzi admission au popote pale, nahitaji nimfundishe aweze kujua jinsi ya kutoa feedback kwa vitendo, kwa sababu amesoma darasani ni nadharia. Anapokuja clinicals au eneo la labor ward aweze kujua ni jinsi gani atakavyotoa feedback, nimwelekeze jinsi ya kusmile. Kwa hiyo atatuona jinsi tunavyofanya kwa vitendo, ni eneo mojawapo la kwake kujifunza. Ila anapotoka Bugando, ule utamaduni alioupata Bugando wa customer care au huduma rafiki kwa mteja, kwa mjamzito, popote atakapopangiwa aweze kuipeleka. Na imekuwa ni msaada mkubwa kwa wauguzi wanaojifunza Bugando au wanafunzi wanaotoka Bugando wakapita clinicals labor ward, wanakuwa ni wauguzi wazuri, wanakuwa ni wanafunzi wazuri kule wanakoenda. Kwa hiyo ninazidi kusisitiza, ninazidi kuiomba serikali ya Tanzania, kitengo cha uuguzi, tuzidi kuboresha mafunzo ya huduma kwa mteja. Yamekuwa ni kiungo kizuri. Mtoa huduma mkunga mwenyewe anajisikia furaha kumpa huduma, na mteja wetu anayekuja hospitali ya Kanda Bugando anafurahia huduma zetu za kiukunga. Kwa hiyo imesaidia kupunguza malalamiko kutoka kwa wateja kwa kiasi kikubwa. Na sisi wakunga wa labor ward hospitali ya Kanda tunajivunia kukaa kufanya kazi kitengo cha wajawazito kwa mafunzo tuliyopewa ya customer care na hospitali ya Kanda Bugando inayoongozwa na mkurugenzi Dr. Fabian Masaga, mkurugenzi wetu wa huduma za upasuaji Sister Masenga, mkurugenzi wetu wa uguzi Mama Salome au Sister Salome Malandu, na nesi manager wetu Mama Lingia, na mkuu wa idara Dr. Matovero. Kwa hiyo ninapenda kusema wote tujikite, tuje tujifunze Bugando. Tumefanikiwaje? Ni kwa njia hiyo ya customer care, lakini zaidi tukimtanguliza Mungu.